Tena katika jina la Yesu.
Amen.
Kila unaposikiliza neno unapewa chakula kingine cha kiroho ambacho kitakusaidia wewe kudhihirisha vitu mwilini. Maana yake ni nini? Namna ulivyo mwilini ndio kiwango chako cha rohoni. Kwa hiyo kazana sana kula chakula cha kiroho. Kazana sana kusikilizisha mtu wako wa ndani mambo ya Mungu. Mambo ya Mungu ndio yanayotupa ujasiri. Mambo ya Mungu ndio yanayosababisha tuweze kutenda mambo hata wengine wakiona waseme huyu hakustahili kufanya hivyo. Ni kwa sababu uwepo wa Mungu ukiwa na wewe. Jina la Bwana Yesu Kristo libarikiwe. Mungu alikuwa ananifundisha kitu fulani juzi, akaniambia hivi, uwepo wangu mimi ni sawa na wakati mvua inaponyesha na mtu ambaye amefunikwa na mwavuli au yuko ndani ya nyumba, hakamwe mvua haiwezi kunyeshea. Anasema watu wanaponiacha mimi, watu wanapoacha kujishughulisha na mambo ya usio wa Bwana, uwepo wa Mungu kaondoka, huyo mtu awe na uhakika atanyeshewa. Sasa ukitaka kuendelea kuwa salama, mvua zisikunyeshee, changamoto usivuke, ni kukaa kwenye uwepo wa Roho Mtakatifu, kukaa kwenye uwepo wa Mungu, kukaa kwenye matakwa ya Kristo. Na unakaaje kwenye matakwa ya Kristo? Kuwa ni mtu wa kusikiliza neno la Mungu. Unakaaje kwenye matakwa ya Kristo? Kuwa mtu mtawa mbele za Mungu. Mtawa ni mcha Mungu. Mungu alijivunia Ayubu, akasema, "Umemwona mtumishi wangu Ayubu?" Maana yake matakwa ya Kristo, uwepo wa Kristo ndani ya Ayubu ulisababisha kwamba awe na mwavuli ambao ulimprotect. Asifiwe Yesu Kristo. Leo siku ya pili tunajifunza kwa habari ya tena, nilikuwa nakwambia maajabu matatu kwa habari ya urejesho. Kama unakumbuka. Unakumbuka mtu wa Mungu? Kichwa cha somo cha jana tulichoanza semina yetu siku ya kwanza kilikuwa inasema hivi: maajabu matatu ya urejesho na ufufuo kupitia wokovu. Maajabu matatu ya urejesho na ufufuo kupitia wokovu. Maajabu matatu ya urejesho na ufufuo kupitia wokovu. Na ajabu la kwanza nikakwambia kufanyika haki mbele za Mungu. Wokovu umetupa kufanyika haki mbele za Mungu. Wokovu umetupa kuingia moja kwa moja kwenye kiti cha rehema, patakatifu pa patakatifu. Wokovu umeondoa obstacles, vikwazo vya kuingia mbele za Mungu. Kwa hiyo mtu yeyote anayetaka kunena na Mungu, mtu yeyote anayetaka kuzungumza na Mungu, tiketi ya kwanza ni kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Maana yake ni moja kwa moja ni mrithi pamoja na ufalme wa Mungu. Amen.
Amen.
Lakini nikakupa neno la Wakorintho wa kwanza ile sura ya kwanza mstari wa 30. Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 30. Anasema hivi, bali kwa yeye ninyi mmepata kuwa katika Kristo Yesu, aliyefanywa kwetu hekima itokayo kwa Mungu, na kwa haki Za Mungu. Mbili, anasema na kwa haki mbele za Mungu katika kupitia Yesu Kristo. Lakini akasema kwa utakatifu. Na jambo la tatu akasema ukombozi. Kwa hiyo kama nataka kuelewa nguvu ya urejesho na kufahamu kwamba naweza nikarejeshewa, kaa ndani ya Kristo. Yale yaliyokufa yaweze kufufuka. Anasema tulikufa pamoja naye tukafufuliwa pamoja naye. Kwa hiyo kama kuna chochote kilichokufa ndani ya Yesu Kristo, imo nguvu ya kukifufua katika jina la Yesu. Jambo la pili na la siku ya pili, ajabu la pili ndio ndani ya wokovu. Wokovu umetupa ushindi wa milele. Wokovu umetupa ushindi wa milele. Wokovu umenipa ushindi wa milele. Wokovu umetupa. Cha kwanza nimesema tunahesabiwa haki. Cha pili nimesema maajabu ya wokovu kwenye urejesho, ameturejeshia ushindi wa milele tuliokuwa tumeupoteza. Maana yake Yesu, moja kazi aliyokuja kuifanya ni kurejesha kile kifo cha milele. Adamu alipouza umilele, tukahesabiwa kufa milele, maanake hakuna ufufuo kipindi cha Adamu. Alipokuja Yesu Kristo ni kurejesha ushindi wa milele. Tusome kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 8. Ufunuo 1:8. Anasema hivi, mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, asema Bwana Mungu, aliyeko na aliyekuwako na atakayekuja mwenyewe. Maanake ndani yake Yesu Kristo ndimo imo nguvu ya ufufuo, ndimo imo nguvu ya urejesho. Na sio urejesho na kwamba anakurejeshea akufika pale akuache. Akikurejeshea amekurejeshea tena milele. Kwa hiyo katika kupigana na adui ni vizuri utambue kwamba ndani yake Yesu Kristo ulishakuwemo ushindi.
Amen.
Achana unachotaka mwanangu. Ndani yake Yesu Kristo ulikuwemo ushindi wa milele na umo ushindi wa milele. Kwa hiyo ushindi umo ndani ya Yesu Kristo, kufa, kuteswa na kufufuka.
Amen.
Yesu alipoteswa alishiriki mateso ili sisi tusiteseke tena.
Amen.
Maanake ushindi kwenye eneo la mateso Yesu alishachukua.
Amen.
Yesu alipokufa alishiriki kifo ili sisi tusife milele, bali tuwe na uhai wa uzima wa milele. Ufufuo wa Yesu Kristo ulituletea mamlaka, kwa sababu alipokufa alishuka kuzimu. Neno la Mungu linasema akamnyang'anya funguo za mamlaka. Tafadhali fungueni huo mlango. Maana yake zile funguo za mamlaka zilishikilia umilele wetu.
Ila alipofufuka alirejesha umilele wetu. Maana yake ufufuo wa Yesu Kristo tafsiri yake ni kurejesha umilele wangu mimi na wewe tulio ndani ya Yesu Kristo. Maana yake ufufuo wa Yesu Kristo umerejesha umilele. Kwa nini tusherekee kufufuka kwa Yesu? Kwa sababu kifo cha Yesu ndio kinachotathmini umilele. Ina maana Yesu kama asingefufuka, uokovu ungekuwa bure. Angekuwa ni kama wanadamu wengine, isingekuwa ni kama dini nyingine. Unajua kwa nini sisi Wakristo, dini yetu sisi, dhehebu letu sisi, imani yetu sisi inatofautiana na wale. Wale mwanzilishi wao wa imani yao alikufa na kaburi iko, hajafufuka. Sisi mwanzilishi wa imani yetu huyu Yesu Kristo tuliyemwamini leo alishakufa, amefufuka, yuko hai milele na milele na hana mpango wa kufa tena.
Amen.
Na kaburi liko wazi, huwezi kumtafuta aliye hai katikati ya wafu.
Walio.
Mimi namshangaa Mkristo asiyeelewa hivi vitu vidogo. Siku za Yesu Kristo kama hizi za Krismasi, baada ya sherekea asante Yesu. Yaani hiki ni kipindi cha kusimama kwenye msalaba mwambie Yesu ninakushukuru kwa sababu ulipigana vita ukashinda. Hiki ni kipindi ambacho wewe ulikuwa unapigana vita, ulishinda kwa ajili yangu. Mimi ninakushukuru, pokea na sadaka yangu. Napokea sadaka yangu ya shukrani kwa kumaanisha. Badala wewe uanze kushukuru unavaa kaniki. Badala wewe uanze kushukuru unaanza kusema sili nyama. Kula nyama leo, sherekea. Mtu akikuuliza unasherehekea nini? Mwambie nasherehekea kwa sababu Mwokozi Yesu Kristo amefufuka na amefufuka kweli kweli. Haleluya.
Amen.
Nilishakwambia uwe na akili. Yesu Kristo hajafa. Yesu Kristo sio mfu. Kaburi la Yesu Kristo haliko. Sanda ya Yesu Kristo haiko. Yesu Kristo hayuko kaburini. Yesu Kristo alishafufuka. Yesu Kristo yuko kwenye uungu. Ndio maana utendaji kazi wa Yesu Kristo tukimuita hapa Mbagala anajibu, wakimuita Mwanza anajibu, wakimuita huko Mbeya anajibu, wakimuita Ujerumani anajibu, wakimuita Marekani anajibu. Yesu yuko mahali popote, muda wote, saa yote, dakika yoyote.
Amen.
Usiwe na Yesu wa Pasaka, usiwe na Yesu wa Krismasi. Unakuta watu wameanza ni Yesu amezaliwa mjini mwake Daudi, amelazwa horini mwake ng'ombe. Sikiliza, Yesu alishazaliwa, Yesu alishateswa, Yesu alishafufuka, Yesu yuko hai milele na milele.
Amen. Mm. Yes. Amen.
Hivi vitu nataka kuviweka kwenye akili. Mtu akule, kwa nini leo ni siku ya Ijumaa Kuu unakula nyama? Unamwambia nakula nyama kwa sababu ninasherehekea. Kwa nini nasherehekea? Kwa sababu mimi Mwokozi wangu Yesu Kristo niliye naye alishafufuka. Kwa hiyo akifufuka tunafurahi. Ila alikuwa hajafufuka, tulikuwa tunajua kaburi liko pale Yerusalemu. Halo, muda kama huu itakuwa sote tumeandamana, sote tulikuwa tunalia, sote tumevaa kaniki, sote tunaomboleza, sote hatuna tumaini.
Mm.
Mkristo anayekosa tumaini kwenye kipindi kama hiki hajajua nguvu ya ufufuo.
Amina.
Anayejua nguvu ya ufufuo anafurahia nguvu ya ufufuo.
Amen.
Maana yake nguvu ya ufufuo ndio imeleta uzima wa milele ndani yetu.
Yes.
Na huu ndio ujasiri tulio nao kwamba Yesu Kristo ameshafufuka.
Amen.
Maana yake ufufuo umebeba ushindi wa milele.
Amen.
Maana yake ufufuo ni hatua ya Mkristo aliye hai leo kwamba tumaini nililo nalo nitauona uzima wa milele katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Maana yake ufufuo uondoe hofu ya kifo ndani yako.
Amina.
Kwamba hivi ikitokea kwa mfano vita ile ya Ukraine ikaja huko, unaambia nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya. Gongo lake na fimbo yake imenifariji. Niko ndani ya Yesu Kristo.
Kwa mfano, ikitokea nimepanda gari alafu kuna ajali inatokea, sina shida na ajali kwa sababu Yesu Kristo alishanifia msalabani. Nijapokufa sitakuwa nimekufa, bado niko hai. Maanake Mkristo mwenye Yesu ndani yake hatakiwi kuogopa kifo. Ukiona Mkristo anayeogopa ogopa sana kifo, anasema bado nahitaji kuendelea kuishi, na humu duniani hana faida kwa Kristo. Tunaishi hapa duniani kwa faida. Hebu ngoja nikuulize swali. Leo ni tarehe ngapi? Tarehe 4. Hebu jiulize swali wewe kimya kimya. Tangu hii miezi mitatu yote iliyoisha, wewe una faida gani kwa Yesu Kristo? Hebu jikague tu ndani yako hata usiponiambia. Ndani yake Yesu Kristo, wewe kwenye ufalme wa Kristo una faida gani? Kwa sababu wenye faida ndio wanatakiwa waishi huu mwaka uishe wakiwa hai. Hebu anza kusema hivi, mimi nina faida gani? Hii miezi mitatu nimefanya nini katika ufalme wa Mungu? Kama una faida, uogope kifo. Kwa sababu moja kitu ambacho Yesu anataka tukiishi, kuishi ni Kristo, kufa ni faida. Unapoishi kwako wewe unanisikiliza leo ni faida, ila yeye Yesu ni hasara. Kwa sababu najua ulitakiwa uhubirie watu wawili waokoke, hawajaokoka. Utakuwa utie moyo kwenye kazi ya Mungu hujatia moyo. Unatakiwa ukeshe siku moja kwa ajili ya mtu fulani, hujakesha. Unatakiwa ufanye yale matendo ya matunda ya huruma ya matunda ya Roho hujafanya. Maana yake bado unapoona una uhai, Yesu hajakuchukua kwenda kwenye uzima wa milele, ujue una kazi ya kufanya. Yaani hapo bado uko kazini, haujastaafu. Ni marufuku kula mafao ya kustaafu ikiwa bado hujastaafu. Asifiwe Yesu Kristo.
Amen.
Yaani unatakiwa kuhakikisha kwamba Yesu anajivunia wewe, mbingu zinajivunia wewe. Usimtafute Yesu kwa sababu uko kwenye matatizo. Mtafute Yesu wakati uko na nguvu na raha. Yesu anufaike.
Yes.
Yesu afaidike. Yesu asema, umemuona yule mama? Umemuona? Umemuona? Tangu mwezi umeanza, mwaka umefika robo mwaka, hujawahi kuchukua hata dakika 10 ukasema, Baba, kwa jina la Yesu, sina uwezo wa kwenda kanisani kuhubiria watu, lakini Mungu, hebu mtu mmoja aokoke kwenye ile kanisa, mtu mmoja abadilike. Baba, ongeza kanisa lako, ongeza kazi yako. Mchawi anaweza zaidi ya yote, unakuta mchawi wa kazi ya Mungu ni sisi wenyewe. Yesu atunusuru. Maanake wokovu umetupa ushindi wa milele. Nikupe pointi tatu. Iko hivi: uzima wa milele ulio ndani ya Kristo Yesu ni lazima utambua. Hana tambua uzima wa milele ulio ndani ya Yesu Kristo. Tunatambuaje uzima wa milele? Ikiwa ni pamoja na kuelewa na kufahamu urejesho na ufufuo wa Yesu Kristo. Na ukishatambua kwamba ndani ya Kristo kuna uzima wa milele, ni rahisi kupambana na nguvu ya adui anayekuja kukatisha maisha yako, kukuletea hofu. Atakwambia pale mbele kuna kifo, pale pale kuna kifo, kuna kifo. Utasema mimi uzima wa milele ulio ndani yangu siwezi kufa leo wala kesho, kwa sababu I have a destiny, kwa sababu na malengo, kwa sababu Yesu anajivunia kupitia mimi. Nguvu ya adui tunaififisha kwa kutambua uzima wa milele ulio ndani yake Yesu Kristo. Adui anapokuja na nguvu kama kukuzuia, unaififisha nguvu ya adui Kwa kutambua uzima wa milele aliyouachia Yesu Kristo katika maisha yetu. Maanake kila kupokea uokovu ni kupokea uzima wa milele.
Amen.
Kutokujua mamlaka aliyoichukua Yesu Kristo msalabani kutadhoofisha nguvu ya Mungu ndani yako ya kuomba, nguvu ndani yako kumtafuta Mungu. Kutokujua. Kila mwana wa Mungu ana ushindi ndani yake, ila ni mpaka ajue namna anavyopigania huo ushindi. Kila mwana wa Mungu, nimekwambia jana kwamba anahesabiwa haki, na anasema na uzima wa milele tulio nao ndio huu, tumjue Yesu Kristo tuliyempokea, tunayemuishi. Anasema na wakweli wa kuabudu na wa kuabudiwa. Maana ushindi wa uzima wa milele uko ndani ya Yesu Kristo. Sasa ni hao mpaka ujue, ufundishwe, ukubali kufundishika na kuyajua mapenzi ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Naomba tusome Zaburi ya 82 mstari wa 5 mpaka wa 7. Zaburi 82:5. Tutakusomea Zaburi 82:5. Natamani leo tuombe kidogo muda fulani. Zaburi 82:5. Neno la Mungu linasema hivi. Anasema hawajui wala hawafahamu, kutembea gizani. Misingi yote ya nchi imetikisika. Mimi nimesema ninyi ndinyi miungu na wana wa aliye juu nyote, aliye juu nyote pia. Lakini mtakufa kama wanadamu, mtaanguka kama mmoja wa wakuu. Anasema hawajui wala hawafahamu. Maanake watu wanaokufa kama wanadamu, watu wanakufa ambao wanakufa kama wana tumaini, watu wanaokufa. Kwanza kifo sio kifo kile cha kimwili cha kutoweka. Kifo cha Mungu ameweka maono ndani yako, maono yamekufa, maisha yamekufa, matumaini yamekufa kwa sababu ya mifumo ya kidunia. Anasema ni kutokutambua. Anasema ninyi ni mimi nimesema ninyi ni miungu. Hivi unajua kazi ya miungu ni create something. Kazi ya miungu ni kuumba. Sasa huwezi kuumba kama ndani yako hamna uzima wa milele. Wewe nikwambie kitu. Yesu alipokufa msalabani, alipofufuka, ndio saa alipokirimiwa jina lipitalo majina yote. Baada ya kupigana vile vita na ushindi, akakirimiwa jina lipitalo majina yote. Na ile funguo ya mamlaka ya jina lipitalo majina yote ya uzima wa milele ya sisi kufanyika miungu ilitokea tu baada ya kufufuka, akatuachia funguo. Na ndiyo maana wanafunzi wa Yesu Kristo kabla Yesu hajafufuka wote walitawanyika, walitawanyika, walitawanyika. Hakuna aliyekuwa na ujasiri wa kuhubiri Injili. Hakuna aliyekuwa na ujasiri. Sikiliza. Hakuna mwenye ujasiri ndani yake wa kufanya kitu ambacho wanadamu wengine wanafanya akafanya cha tofauti, ikiwa ndani yake hamna Yesu Kristo wa kweli. Kwenye safari kuna vita. Maana Yesu alishashughulikia kile mifumo. Ni wewe kuelewa kwamba mimi, anasema ninyi ninyi miungu. Sasa mtu anakwenda kusherehekea sherehe kwamba Yesu amefufuka, amekufa. Sasa hivi yuko anaomboleza. Amevaa kaniki. Ni mtu wa huzuni. Oh, Yesu wangu amekufa, Yesu wangu amekufa. Yesu wetu alishakufa, alishafufuka na yuko hai milele na milele. Na yuko hapa jioni ya leo.
Amen.
Atakusikia jioni ya leo.
Amen.
Atakupa ushindi jioni ya leo.
Amen.
Anabadilisha maisha yako leo kwa jina la Yesu.
Amina.
Sasa ni mpaka umtambue sasa. Tofauti ya kushinda ni kuthibitisha ushindi. Tofauti ya kushinda ni kuthibitisha ushindi. Yaani ukitaka kuonyesha kwamba wewe ni mshindi, thibitisha ushindi. Na tunathibitishaje ushindi? Kwa kuonyesha uzima wa milele tuliopokea kwa Yesu Kristo ndani yetu. Katika kila eneo. Anasema vilivyo katika hatari ya kufa vitafufuliwa. Kuviamuru vitu ambavyo viko kwenye hatari ya kufa, ile biashara iliyo kwenye hatari ya kufa, unasema ewe biashara, ninakufufua tena kwa jina la Yesu.
Amen.
Yale matumaini yaliyo katika hatari ya kufa, kwamba kwa kweli mimi nahisi nimefika mwisho, unasikia nguvu ya kufufuka kuinuka tena, unaanza kuonyesha ushindi.
Amen.
Unajua kwa nini Ayubu katikati ya zile changamoto hakukata tamaa? Alijua Yesu yuko ndani yake. Hivi unajua kuna tofauti ya mtu aliyekata tamaa ambaye hana Yesu na kuna tofauti ya mtu anayekata tamaa ambaye ana Yesu. Yaani the same problem, lazima muonyeshe tofauti. Huo ndio ushindi. Yaani wote mmefiwa, mko kwenye msiba na inasemekana ni msiba mzito. Alafu unashangaa unasema hapana rafiki kama Yesu. Yupe. Huyu jamaa au ndo mchawi huyu. Atakuwa amemloga yule mama yetu. Unamwambia hivi, mimi ninachojua mama hajafa, kule alikokwenda mimi ninatumaini la kumkuta kule kwenye uzima.
Amina.
Amen.
Mtu mwingine mko kwenye redundancy ya biashara. Nasema kwa kweli mafuta yamepanda. Kwa hiyo kama mafuta yamepanda na magari tutanunua, na mafuta yamepanda, tutaacha kupanda bodaboda, sehemu ya kupanda buku imekuwa 2000. Kwa kweli mimi kama la sivyo nitakuwa najikalia nyumbani, naacha kupanda na pikipiki, naacha kupanda na magari. Sasa hivi nauli imetoka ya 700, nyinyi mmezoea ni buku, kwa hiyo na Kariakoo sitaenda. Tena wakati wa nauli imepanda, nyinyi mkiacha kusafiri, mimi nitasafiri sana.
Amina.
Tena ndo nitapanda boda sana.
Amen.
Tena ndo nitafanya vitu vya tofauti sana.
Mm.
Utofauti wa duniani na sisi tulio kwenye uzima wa milele.
Mm.
Sasa hivi ukisikia mafuta yamepanda, unamwambia Mungu pandisha uchumi wangu na mimi.
Amina.
Hiyo siri ya mjejeo ndo nakupa jioni ya leo.
Amen.
Nilikuwa namwambia Mungu pandisha uchumi. Tena nilikuwa nataka nimwambie nianze kuomba na mamlaka za serikali ikiwezekana hii buku waondoe buku waweke change, yani buku iwe change, ile 500 iwe buku, alafu buku itoe 500 itoweke. Ili kanisani mwache kutolea buku buku, angalau mwanze kufanya hata kiwango cha kutoa sadaka, mwanze kutoa hata 2000. Kuna mtu mwingine mchungaji, mbona naomba maombi magumu?
Amina Baba. Amina.
Tunataka uchumi wa watu ubadilike.
Amen.
Hivi unafikiri kama Mungu hataweka msukumo wa wewe kutoa, to give, kutoa, hautabadilika uchumi wako?
Mm.
Sikiliza, napomalizia tunaenda kwenye maombi. Yesu alipotaka kubadilisha mfumo wa kuleta ukombozi ambao utaleta uzima milele, ilimgharimu mambo makuu matatu. Moja, kukabiliana na mateso. Apigwe mijeledi, achome mikuki, aimwage damu yake. Kuna wakati ambao Yesu atabidi akuache kwanza kwa muda upite kwenye mateso ili ukomae, uwe mtoto uliokomaa. Kuna wakati anaacha vitu vife. Alimwacha Lazaro akafa siku 4. Vipi rafiki yako Lazaro yuko amekufa? Wewe Lazaro, rafiki yako Lazaro yuko hai.
Amina.
Yuko hai, watu hawaelewi. Kuna wakati acha vitu fulani vife.
Amen.
Alafu Yesu akija kuja akivifufua, itakuwa ni ushuhuda katika jina la Yesu.
Amina.
Amen.
Kwa Mungu? Kwa nini Mungu hajaiacha ile kazi nikaendelea nayo? Acha Mungu aiue hiyo kazi, baadaye atakupa kazi nyingine. Kwa nini Mungu ile pesa nisingekaa nayo? Acha hiyo pesa ipotee, Mungu ataleta pesa nyingine. Kuna vitu kwenye maisha Yesu akitaka alete ushuhuda kwako, viache vife. Tena vinazikwa na vinapotea. Amepotea kwenye ramani yule. Hey, ana chochote yule. Tutamuona wapi yule? Sikiliza, waambie ni just swala la muda. Hii ni mbegu imekufa, iko inaoza kwenye ardhi, alafu kesho, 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 kesho itaota tena.
Tachipuka tena.
Katika Yesu Kristo. Ikamlazimu Yesu kufa, ashuke aoze, alafu ile mbegu ikifufuka ije ikiwa kitu kingine kipya. Kuna wakati mbegu isipokufa ikaoza haiwezi kuota ikaja nyingine mpya. Kuna tabia kwenye maisha lazima zife. Kuna uchumi kwenye maisha lazima ufe. Kuna mahusiano kwenye maisha lazima yafe. Kuna marafiki lazima wafe. Kuna mifumo lazima ife. Kuna mazoea lazima yafe. Kuna aina ya maombi maombi uchwara lazima yafe. Kuna mifungo ya ajabu lazima ife. Kuna misimamo yako ya kizamani ya kijinga lazima ife. Mungu alete misimamo ya to renew, to renew, to renew your life again. Sikiliza. Nisikilize mtumishi wa Mungu aliye hai unanisikiliza. Ukisikia Yesu anakufa, anateswa, anakufa, anafufuka. Hiki kipindi cha mambo matatu, watu wanaotafuta ushindi lazima wakipitie. Nimejaribu kwa experience huyu Yesu ninayemtumikia. Kuna wakati unaweza ukajikuta hata kwenye mfuko hauna hata jero. Alafu unashangaa mwenzako amepita na mabilioni ya pesa. Anakwambia, hebu ngoja niende kumuomba. Anazo pesa, anakwambia sina hela. Mbona nimeziona? Anakwambia sina hela, hii iko kwenye mipango, sina hela. Kumbe Yesu anakufundisha maisha. Alafu kuna kipindi nashangaa Yesu analeta miracle money. Ili siku ukija kuzipata pesa ujue kwamba pesa inahitaji nidhamu. Kuna wakati unakuta ndoa iko kwenye msuguano, mgogoro mkali sana. Unasema hii ndoa inakufa leo. Kumbe kuna vitu Mungu anakufundisha. Uzima wa milele ambao Yesu ameutengeneza unapendwa na watu ambao wameamua kusimama kuupigania, kuulinda, kuutunza, kuuhifadhi katika nyakati zote. Hawachukulii kama granted. Manake kila mwenye wokovu ana ufunguo na kila mwenye wokovu amebeba mamlaka. Kila mwenye wokovu ameshapewa ufunguo wa uzima wa milele. Na kila mwenye wokovu amepewa mamlaka. Siku moja nilikuwa namsikiliza mtumishi wa Mungu Bishop Ele, wanaofuatilia wanajua. Akasema hivi, wokovu ni kama jengo la ghorofa ambalo hilo jengo maybe lina vyumba 1000 na kila chumba kina ufunguo, kimefungwa na kufuli na kina ufunguo. Anasema unapookoka unapewa ufunguo, zote hizo funguo. Ni wewe kujua kwa wakati gani ufungue chumba gani ukachukua unachotaka. Wakati huu tunataka usafiri wa kanisa, tunaenda kwenye chumba chenye magari ya watu waliookoka, tunafungua, tunataka gari fulani, gari fulani, gari fulani, tunachukua. Na mwezi huu tunachukua gari letu, na kwenye mkesha tutalizindua katika jina la Yesu.
Amen.
Mchungaji, itawezekanaje? Sikiliza. Huyu Mungu tuliye naye tunachukua kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Amen.
Ninaona nina njaa ya chakula.
Nina demand kwenye, unaenda kwenye mavazi. Unachukua. Sasa kuchukua mpaka ujue mamlaka. Utambue mamlaka. Uelewe mamlaka. Kwenye Luka 10:19 nimewapa mamlaka.
Kanyaga nyoka na
Okay, labda nimetoa mfano mgumu. Kwa hiyo kwa mfano niliwahi kupa mfano kwamba rais wa Tanzania yeye amepewa mamlaka, yani ardhi ya Tanzania iko chini yake na mikononi mwake. Yaani kwa mfano rais kwa mamlaka alionayo akisema hivi, leo jioni nimewapa masaa 24, Mbagala hii yote siwataki, mwe mmehamia kwa Ugoro. Hiyo imeisha, ana mamlaka. Ila rais akitokea rais asiyejitambua, anaweza kukaa kwenye madaraka miaka 10 na kiwanja cha kujenga kibanda asiwe nacho. Wakati mamlaka ya katiba ilikuwa inamruhusu achukue kiwanja chochote ajenge anapotaka. Iwe Kariakoo akitaka achukue pale kiwanja anachukua. Si ardhi ziko chini yake. Ni kama wana wa Mungu, tukishaingia ndani ya wokovu, kila kitu kiko chini yetu. Ni sisi kujua majira na nyakati na kuchukua.
Amen.
Angalia, jana nimekupa mfano mwana mpotevu. Alipita kwenye himaya ya babake akajua kwamba kumbe nina mamlaka kuchukua chochote nataka. Mwambie baba nipe changu. Akatembea. Kosa la mwana mpotevu lilikuwa kwenye mambo mawili. Alichukua vitu kabla ya wakati wake, na alipovichukua hakuwa na akili ya kuvimaintain, yani kuviongeza, kuvizidisha, kuvikuza.
Kabla ya wakati. Amen.
Akashangaa vimepotea. Kuna wakati mwingine unaweza ukadimandi kitu. Baba, nataka gari, nataka gari, nataka, sio nataka gari, una uwezo wa kulimaintain gari? Baba, nipe biashara, nipe biashara, una uwezo wa kumaintain biashara? Baba, nipe kazi, nipe kazi, una uwezo wa kumaintain kazi? Baba, nipe ndoa, nipe ndoa. Ukishaingia kwenye ndoa, kaa uolewe. Sio mtoto analia na wewe unalia. Nyonyesha, bembeleza, acha usingizi. Unalipa gharama juu ya hicho kitu Mungu alichokupa. Mtoto ana chakula pale, mama unalia, baba unalia, mtoto naye analia. Umeamua kuoa au bado unachezea? Na Mungu akiangalia anakunyang'anya kwanza, ili ajue mamlaka aliyo nayo ameielewa. Nimalize na pointi hii. Ubora wa wokovu. Ubora wa wokovu ni kutambua mamlaka iliyo ndani ya uzima wa milele. Mamlaka ya uzima wa milele. Yaani ubora wa wokovu ni kwamba tumepewa mamlaka ya uzima wa milele. Ndio ubora wake. Yaani tujapokufa
Tunaishi.
tutakuwa tunaishi. Ubora wa wokovu ni kwamba biashara ikifa leo ninatumaini itafufuka tena. Ubora wa wokovu ni kwamba ninaweza nikapoteza leo lakini kesho nikapata. Ubora wa wokovu leo naweza nikakosea leo lakini nikasamehewa. Yaani ubora wa wokovu ni kuhuisha vilivyokuwa vimekufa vifufuke tena. Ubora wa wokovu ni kwamba heshima ni kweli ilikufa, lakini kwa sababu wokovu umebeba the package ya uzima wa milele, heshima itarudi.
Amen.
Hii ni semina, usitake mimi nianze kuhubiri, nafundisha akili ya mtu.
Mm.
Yaani ubora wa wokovu ni kusababisha kile kikukuu kuwa kipya.
Mm.
Yaani pale shetani alikuwa amejivunia, huyu namuua, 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 namuua. Unaenda mpaka kitandani, mpaka ICU. Anashangaa kwa sababu ametubu.
Mm.
Asife tena, asife tena, asife tena, awe na uzima tena.
Mm.
Alafu waganga na wachawi walishaweka msiba nyumbani kwako, wanashangaa unapiga chapa.
Mm.
Ase, bado na uhai tena.
Amen. Yes.
Sikiliza. Wako watu wanasema lile kanisa wamebaki watu hao wawili, mchungaji na mke wake. Lakini mara sasa hivi tunasikia kwamba kuna sauti za mchungaji mwingine.
Mungu anamleta tena mchungaji Jima. Akitoka huyu uokovu, yani uokovu unaleta a new exchange kwa mtu ambaye hata kuwa amekata tamaa. Yaani ninachopendea uokovu ni kwamba unaweza kuuisha majira yoyote, kumbadilisha mtu yoyote, kumrekebisha mtu yoyote, kumtoa maskini yoyote, kumtajirisha yoyote, kumheshimisha yoyote, kurejesha chochote kilichopotea kwenye maisha yako.
Amen.
Lakini huyo mtu hawezi kumkatia tamaa Yesu Kristo, kwa sababu wokovu umebeba uzima. Yaani ndani ya neno wokovu kuko, yani iko chembechembe ya mbegu ya nini? Ya uzima. Sasa kule kwa upande wa pili mbegu ya uzima haipo. Kule kuna mbegu ya mauti, kifo. Yaani kule shetani yeye amebeba mauti, Yesu amebeba uzima.
Uzima.
Soma kwenye kitabu cha Yohana 10:10. Mimi unajua kwa nini napenda wokovu? Anasema hivi, mimi Yesu Kristo nalikuja ili muwe na uzima.
Na Kisha
Kwenye kisha muwe nao tele. Hiyo ndio kazi ya Yesu. Lakini huku kwenye A anasema mwivi haji ili achinje, ili aibe, ili auwe, ili aharibu, ili ateketeze.
Mwivi haji ila
Manake mbegu, hakuna kitu kibaya kama kukaa duniani. Manake huku umesimama kwenye mstari wa mauti, mauti.
Uharibifu.
Sikiliza. Usiwaone wana magari mazuri. Usiwaone wana majumba mazuri. Usiwaone wako kwenye kazi wale. Usiwaone wana vyeo. Kuku alishameza na nilipunje zao hizi.
Punje tatu. Tatu.
Walishawekewa ukuta, hamna kutubu tena. Anajua tu ngoja nitumikie hiki cheo, niko kwenye huu bunge, lakini alo upepo mimi najua tu. Wanajua kwamba jehanamu imewasubiri. Wanajua wakiondoka hivyo vimewafuata hivyo vitu vyao. Utasikia gorofa imewaka moto. Utasikia gari lilikuwa linaenda, nimebakia mimi tu kuletea.
Ajali ya
Alo, tumaini alipo. Jamaa akasema tumeukataa msamaha wenu. Maana yake ni kwamba sikiliza, kuna watu walisema simtaki Yesu wenu. Ukishasema simtaki Yesu wenu, anaweka ukuta. Kwa mfano, shetani na malaika zake walishaondolewa kitu kinaitwa toba. Walishaondolewa kitu kinaitwa msamaha. Wao wamekaa wametarget kwamba siku ya parapanda ilie moto milele jehanamu. Yaani hamna kutubu tena. Na kuna watu walisha submit nafsi zao kwa shetani. Mtu ambaye hajasubmit nafsi yake kwa shetani, hata akikosea anasikia kitu kinaitwa guilt ndani yake. Kwa mfano, moja ya siri kwa nini wewe una uzima wa milele ndani yako hata ungekuwa hujaokoka, ukiona mtu anaweza kutenda dhambi alafu anajuta, hivi kwa nini nimezini? Kwani nimetembea na yule mume wa mtu? Hivi kwa nini nimetenda ile dhambi? Kwani nimekosea? Maanake ile roho inayomhukumu ndani yake ni roho inayomwambia bado una nafasi ya uzima wa milele, una nafasi ya kutengeneza bado, bado.
Yes. Yes.
Maanake hiyo roho ina uwezo wa kuamrishwa ikafufua tena matumaini.
Amen.
Sasa jioni ya leo, kwa jina la Yesu Kristo, chochote kilichokufa na kifufua, chochote kilichokufa na kifufua. Mwezi wa 4, nataka twende tuombe maombi ya dakika 10 consecutive.